Ndugu zangu, haya maisha, sisi hatuna mganga, sisi hatuna jini, sisi hatuna mzimu, sisi hatuna makaburi ya kwenda kuyaomba. Ni lazima tuwe na nidhamu kwa Mungu aliye hai. Nje ya hapo, hii dunia tutakuwa watumwa. Kama wafanyabiashara wanatoa makafara makubwa makubwa, na watu wa Mungu lazima tutoe sadaka kubwa kubwa kwa Mungu aliye hai. Mzee amefanya kazi, mimi leo natoa sadaka kwake, nampa gari la milioni 60 liko hapo nje. Na uwezo ukafanya masiara ukafikiria utaenda bila Mungu. Nataka nikutie moyo, jifunze kuishi na Mungu na Mungu ataishi na wewe. Unapotoa sadaka, Mungu anakuzingira, anakuangalia kama mboni ya jicho lake. Zekaria 2:5, Mungu anasema atakuwa ukuta wa moto kukuzingira wewe pande zote, na utukufu wake Mungu utakuwa ndani mwako. Kutoa sadaka sio kazi rahisi. Kutoa sadaka ni utumishi. Kutoa sadaka mpaka ujikane. Inawezekana na mahitaji kadha wa kadha. Unaweza ukasema lazima kwanza mimi nitosheke, ndipo nitatoa zaka, ndipo nitatoa sadaka. Kumbe cha Mungu lazima kitoke na cha kwako endelea kutumia. Huyu mama akagoma, mwisho wake akakubali. Eliya anamwambia nitengenezee, anasema hapana, nimebakiwa na kibaba, nitengenezee mkate mimi, hautoshi, nataka nile na mwanangu nife. Eliya akamwambia ukitengeneza hautakufa bali utaishi. Yule mama akapiga mahesabu, akaamua kutengeneza mkate, akampelekea mtu wa Mungu. Wakati mtu wa Mungu anapokea, akamwambia mama, nenda kwenye pipa lako na kwenye chupa yako ya mafuta. Bibi nasema akaenda akachota, unga ukwisha, akamimina mafuta, hayakwisha. Miaka 3 na miezi 6 Mungu alimlisha mjane wa Sarepta. Ukiangalia mapato yako, ukaangalia na maisha unayoishi, ukaangalia na matumizi yako, ukifika mwisho wa mwaka mwezi wa 12, we mwenyewe utamshukuru Mungu kwa sababu hela uliyotumia sijui umeipataje, kumbe Mungu alishakufungulia milango hata ya sirini ambayo huwezi kuijua. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati watu wanalia, wewe unacheka. Wakati watu wananungunika, wewe unapiga vigeregere. Wakati watu wanasinyaa, wewe unashamiri. Wakati watu wanaugua, Mungu anakupa afya njema. Kuna watu hapa mna miaka hamjui hata kidonge. Ni Mungu. Nasema ni Mungu. Na ukitaka mshukuru Mungu, we amka kesho asubuhi, nenda Temeke hospitali, nenda Mwananyamala, nenda Ilala, nenda Muhimbili, nenda Ocean Road. Ukitoka huko na adabu wewe. Kuna watu wanaletewa supu miguu ya kuku, anaambiwa kunywa, hawezi. We leo ukikamata andazi linakwenda, kitumbua kinakwenda, kitimoto kinakwenda, kachumbari inakwenda, makange, wi. Kila kitu wewe kinaingia. Mpe Bwana makofi kwa sababu afya yako ni njema. Kuna watu leo wanakula kwa mipira. Kuna watu leo chakula kipiti kwenye koo. Lakini mimi na wewe tangu Januari mpaka Desemba 31 tunatafuna, tunatafuna, vinashuka, tunatafuna, vinashuka. Bwana amekupa afya, mheshimu Mungu. Lakini kama hautashukuru kwa haya maisha ulionayo, hata hayo makubwa wewe huwezi kushukuru. Uhai tulio nao. Nimeona jana wachungaji wa Kenya Wanatoka wanalia, wanasema tumechoka kukaa ndani, tumechoka. Bado kwao kuna corona, sisi kwetu ni haleluya kwenda mbele. Jamani, Mungu mwema. Tangu corona ianze, kuna watu hawajaenda sokoni, kuna watu hawajaingiza hata shilingi moja. Wachungaji wenzetu hawajapokea hata sadaka wala zaka. Wametoka jana wanapiga kelele, hawataki tena kuendelea kukaa ndani. We Mtanzania, Mungu akupe nini? Unaweza ukasema Tanzania hakuna Mungu? Ni kufuru hiyo. Mtanzania, Bwana Yesu anakupenda. Hilo tu la corona linatosha kuambia Mungu yupo. Kwa mtu akikwambia wewe una Mungu, mwambie hizo ni hadithi, Mungu ni naye. Akasema nidhibitie, mwambie amenilinda dhidi ya corona. Kwa tunayo sababu ya kumshukuru Mungu ndani ya taifa hili. Tunayo sababu ya kujiamini ndani ya taifa hili. Tunayo sababu ya kumpigia Bwana makofi ndani ya taifa hili. Tunamwambia Mungu asante kwa sababu umetuangalia waja wako na umetusaidia. Wakati wengine wanalia, dunia nzima inalia, Tanzania tunaabudu. Unapotafakari haya mambo, ukayatafakari kwa uhalisia bila kumungunya, tunayo sababu pia ya kumwambia Mungu asante kwa kutupa rais anayekuogopa. Tuliposema rais atoke, akatoka. Tuliposema makamu wa rais atoke, wakatoka. Tuliposema waziri mkuu atoke, wakatoka. Wakaja tukaomba. Mungu ni wa ajabu. Viongozi wa nchi hawa huwa watokagi kufunga na kuomba. Unataka Mungu akupe ishara gani? Biblia inasema haki huinua taifa, na Mungu anamtumia mwenye haki kuleta uponyaji ndani ya taifa. Nasema tunayo sababu ya kusimama na Magufuli. Tukimpoteza tumepotea, tukisimama naye tutaendelea kupona ndani ya taifa hili. Ni dereva mzuri, nasema ni dereva mzuri aliyetuongoza vizuri. Leo tunaabudu, mpe Bwana makofi. Hakuna kumungunya maneno, dereva mzuri. Niliwahi kumsikia kiongozi mmoja miaka ya nyuma akasema, sisi tunachojali ni hela, hata ikija hela ya shetani tunachukua. Magufuli walipoleta hela za shetani anaitwa corona, alizikataa kwa jina la Yesu. Akasema kama kweli ni msaada tupunguzie madeni, lakini hela ya corona Tanzania awali tumezikataa mpaka leo tunaishi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Walileta sadaka ili tufe, akagoma kuchukua. Wangapi walisikia habari hiyo? Sifanye huko duniani. Wanasema mzee, kuna hela ya corona. Akaambia no, hatuna corona na hatuwezi kula hela za corona. Leo Tanzania yamba sakarama yandarabakoria riko sakarama. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani kama Magufuli? Wenzetu wamezila. Nimeona jana wanarumbana, wanatumiana hela za corona zimekuja, wengine wamejifungia wakala peke yao. Mimi simo, sisi hatujachukua na tuko salama kwa jina la Yesu. Lakini unaweza ukaona sadaka waliokuwa wametuletea inapatikana Hesabu 25. Balaamu alipotaka Israeli waangamie, alimfundisha Balaki aandae sadaka kisha waalike wana wa Israeli. Walipoingia mkenge wakala zile sadaka, Biblia inasema walikufa.
Watu 24,000. Kilichowaua ni sadaka za mashetani. Mimi namshukuru Mungu, yeye ni mwema. Wakati mwingine Rais Magufuli inawezekana hakujua anachokikataa, lakini sisi watu wa rohoni kila alichokataa tunakielewa. Alikataa sadaka ya shetani akamwinua Mungu aliye hai. Leo Tanzania tu wazima. Sadaka ni kamba, sadaka ni chambo. Tungelichukua ile hela tungelikufa. Alipozikataa hawa president, leo tuko salama. Tumekataa vya shetani, tumekataa kazi zake, tumekataa biashara yake. Tanzania, pokea Yesu na uokolewe leo. Vigeregere. Kwa kweli, bila unafiki na bila kumungunya maneno, mimi nakushauri, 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 endelea kumtukuza Mungu ndani ya taifa hili. Mungu yupo pamoja nasi. Mwambie mwenye akili na mwenye macho aambiwi tazama.